Tunamaliza malizia. Kuna maswali kama mawili ambayo nataka tupige story kidogo tumalize nayo. La kwanza, Haji Sunday Manara ameweza kutia comment kwenye hiki ambacho kinachoendelea kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, lakini pia cha mwisho kabisa kwamba Ahmed Ally sawa amejaribu kuweza kupost kupitia kwenye Instagram yake kwamba Yanga wametuma ujumbe kwa Azam wafute interview na clip zote ambazo Mayele amezungumza kwa siku ya leo. Nataka kidogo nipitishe kwenye andiko la Haji Sunday Manara kwa yule ambaye pengine hakupata nafasi kulisoma. Haji Sunday Manara kupitia kwenye Instagram yake bwana akajaribu kuweza kuandika kwamba ni kweli kabisa tulikupa furaha sana wananchi kwa misimu miwili na una mchango mkubwa katika trophies zote tulizopata mfululizo. Wengine tukawa tunakuja kutwa kukupamba huko mitandaoni na tukazingatia yale yote ambayo kama mpira unataka. Lakini pia kaendelea na kusema kwamba tulipoona umeteleza kuhusiana na majini na football tukadhani kwamba umekosea tu, kwamba sawa ufuta lile chapisho. Haji Sunday Manara alimwambia Fiston Kalala Mayele kwamba futa hilo andiko lako.
Alifuata DM. Naomba ufute andiko lake.
Ehe, futa andiko lako.
Yes. Ni mara majini wa Tanzania, nimekosea kuja kucheza Tanzania. Mmenitumia majini na nini. Manara alimfuata akamwambia futa hiyo. Lakini Mayele hakuifuta ile, alikaa kimya, baadaye sana ndo akaja akafuta. Na nimeona hapo kwenye DM walikuwa na chat, lakini Haji alimwambia Mayele naomba ufute hiyo post please please please. Lakini Mayele hakumjibu chochote na akakaa kimya, amekuja kufuta baadaye sana. Haji Manara ni miongoni mwa watu wenye influence kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Ukiachana na magwiji wengi waliopita katika soka la Tanzania kwa kusakata kandanda, lakini Haji Manara amekuja kushape mpira kwa level nyingine kabisa katika masuala mazima ya usemaji, kwa sababu amefanya huu mpira watu wakaupenda, amefanya huu mpira watu wakaujua kuelezea, wamama, watoto na watu kibao wakawa wanaelewa huu mpira. Haji Manara ni miongoni mwa watu wenye followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni binadamu mwenye followers wengi pia kwa upande wa wanamichezo, hasa kwa upande wa wasemaji. So alishawahi kumposti mara kadhaa Mayele, kumsifia, kumpamba Mayele akifanya vizuri, akimtagi. Followers wengi pia wa Mayele wametokana pia na Haji, kwa sababu Haji Manara ana followers wengi sana. Unapopata tag ya Haji Manara it means kwamba unaenda viral, yani you go far kwa haraka sana, kwa sababu unawachukua wale followers wa Haji wanahamia kwako. Kwa hiyo yeye Manara ni miongoni mwa watu ambao pia alihusika kwenye mchango wa Fiston Mayele kumpush hadi alipofika pale, sio? Sawa, Mayele alikuwa anafanya vizuri uwanjani kwenye masuala ya mpira, alikuwa na hype, anawapa makombe. Amesema hapo umetupa mataji ambayo tulikuwa hatuna, lakini umetupa mataji, tunakupongeza kwa hicho ambacho umefanya. Lakini hichi ambacho nakifanya, acha miguu iongee kuliko hizi drama ambazo unaendelea nazo mitandaoni. Naomba ufute, lakini Mayele hakusikia. Sasa to me, Haji yuko sawa kuongea na Mayele kwa sababu ni Haji bado ni mfanyakazi wa Yanga, ingawa kwa sasa alipigwa ban na TFF, tunasubiria muda wake ufike arejee kwenye mzigo, sio? Kwa hiyo Haji pia ana sauti kubwa mno. Unajua Haji ni mtu fulani ambaye ana mamlaka. Mungu akiweka kitu ndani kwako akiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote yule. Hata kama utafungiwa miaka 10, miaka 20, still utaendelea kuwa pale kwa sababu Mungu kuna kitu ameweka ndani yako. Haji leo akisimama akiongea nchi inasimama. Haji akisimama akiandika chochote kile nchi inasimama, nchi yote inafuatilia mtandao wake ameongea kitu gani. Kwa nini? Kuna kitu Mungu aliweka ndani yake. So Haji ana hiyo influence kubwa sana. So kama Mayele hakumsikiliza Haji, ambaye Haji mimi naamini amempush pia Mayele kukua kwenye mitandao na kupata umaarufu wa nje tu. Unajua kuna umaarufu wa ndani ya uwanja, lakini kuna umaarufu wa mitandaoni kwenye hizi social media. Kama Haji amehusika, why usimheshimu? Na maana Mayele alikuwa na kiburi, na inawezekana kuna mtu alikuwa na drive huko Mayele kushindwa kuheshimu pia watu ambao walimpeleka pale walipomfikisha pale alipofika. So to me, mimi namuunga Haji mkono, amewapush wachezaji wengi, amewafikisha pale kwenye masuala mazima ya branding na influence kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Lakini still Haji alikuwa na uwezo wa kumwambia Mayele, lakini Mayele kutokufuta ina maana alidharau Yanga, akamdharau Haji Manara, akadharau pia viongozi wa Young Africans. So Haji naye ametoa nyongo kwamba Mayele cheza mpira, ache hizo drama, hajamkashfu. Na nilichopenda kwenye posti ya Haji Manara, hajamuongea Mayele vibaya. Mimi namjua Haji, Haji ni miongoni mwa watu ambao huwa hawana dakika kuzungumza. Haji ni mwehu kama wehu wengine. Unajua mwehu ni mtu ambaye akikuvalia njuga tu umeisha. Sijasema mwehu kwa lengo mbaya, mwehu ni mtu fulani ambaye ameweuka.
When it come kwamba jambo limemfikia hapa Haji atakupasua na huwezi kumzuia yule Mzaramo, anajua kuongea maneno ya shombo sana. Lakini cheki alivyoandika ukurasa wake mpaka mwisho pale amempongeza na hajaongea lugha mbaya na nini na vitu kama hivyo. So Mayele inabidi awaheshimu pia watu ambao wamemkuza pia kwenye klabu, wamempa hiyo popularity na vitu kama hivyo. So to me, Haji Manara atabaki kuwa Haji Manara. Hata kama amefungiwa Haji Manara, lakini leo akiposti mambo yake kwenye mitandao, watu wanachukulia agenda kwenye vituo vya radio, watu wanapata content. Unaona, Haji akiongea chochote tu, watu wanaanza kuanza kutengeneza segment zao. Segment ya kwanza Haji kaandika nini? Segment ya pili Haji kaandika nini? Segment ya tatu Haji kaandika nini? Alafu huko zinapita matangazo. Utasikia tangazo fulani limepita pale nge, tangazo fulani limepita nge. Kwa hiyo Haji anatoa pia content ingawa amefungiwa. Sasa you can imagine mtu amefungiwa lakini bado anatoa content ambayo watu wengine hawezi kuitoa. I say Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake. Mimi naendelea kumwombea Haji afunguliwe, lakini pia namuombea Haji aendelee kubaki kwenye soka kwa sababu huku ndiko ambako watu tunafurahi tukiona Haji anagusa, kwa sababu Haji anatupa content. Haji anafanya watu wengine tule kupitia content zake. Ukiposti content ya Haji Manara, dola zinaingia, sio? Lakini pia Haji huyo huyo anafanya na uhype mpira unachangamka. Brother, mpira ukilala tunalala wote.
Sawa. Na andiko la Ahmed Ali kusema kwamba Yanga wametuma ujumbe kwa Azam wafute interview ya Fiston Kalala Mayele katika upande wa YouTube. Na kweli ukienda YouTube mtazamaji, uwezi kukuta interview ya Fiston Kalala Mayele. Shika simu yako hapa, weka angalie tu ile interview, uwezi kuikuta. Nyuma mwiko, nyuma mwiko kama ambavyo Ahmed Ali anasema, nyuma mwiko kwamba wametuma Azam wafute na clip zote.
Imetolewa. Ameandikaje? Nyuma mwiko wamepiga wafuta wale.
Pengine Azam wamekosea kufanya interview na Fiston Kalala Mayele. Ahmed Ali kuingilia hili sakata, amesahau kwamba Jumamosi ana kibarua pia kizito. Tumalize hiyo.
Siasa mpira nchini ngumu sana. Ahmed ametoka kupigwa. Kwanza Ahmed ametoka kutolewa kwenye CRDB Federation, michuano mipya hii. Tangu mdhamini mpya ingie, wao ndo wa kwanza ametolewa. Ina maana mdhamini mpya tu hajawapenda Simba.
Hasa bure ya kijani.
Yaani mdhamini mpya ameingia nge, alafu mdhamini mpya naye si kijani logo yake. Amtaki rangi nyekundu, akamalizana naye.
Tatizo.
Sasa we Ahmed unajua sio ushajeruhiwa. Unapata hiyo authority na hiyo legitimacy ya kuanza kuposti na hiyo nguvu unapata wapi ya kuanza kuposti kwamba eti oh bana nyuma mwiko amewapiga Azam wafute posti zote. Who are you? Ahmed Ali, who are you? Tunafahamu mpira wa Bongo, Simba na Yanga wanapenda kutaniana sana, lakini Ahmed hakupaswa kuingia kwenye hii vita. Hii vita imuhusu. Hii vita inawahusu Yanga na mchezaji wao. Hii vita ni Yanga na klabu na mchezaji wake ambaye aliwahi kuchezea klabu hiyo. Sawa? Yeye semaji hakupaswa kuingia. Yeye kwanza alipaswa kufahamu kwao kuna kitu gani kinafukuta. Pale Simba kuna nini kinaendelea.
Kuna Mangungu,
Mangungu vipi? Mo vipi hela anatoa? Leo Magori leo kaongea, Crescentius Magori mshauri wa Mo amesema atakuja kuongea mengi sana.
Saido.
Je, wameamaliza mambo yao? Je, wachezaji walionao wana huo uwezo wa kuwapa mataji? Wana huo uwezo wa kuchukua hata hiyo ligi? Wana uwezo wa kumpiga EF Jumamosi? Unaishadidia vitu ambavyo havikuhusu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nasemaga unavyokuwa una kadiri ya kutoka toka kila wakati. Brother, kuna kitu inaitwa branding. Branding kama ni kwa sababu tu watu wengi hawana pesa. Lakini kama mtu una pesa, branding hautaki kuonekana onekana. Ndio maana kuna watu wanunua gari. Mtu anakuwa na gari lake hata kama ni IST, sijui Passo, sijui Vitz. Wala mtu akaenda na gari asiwe anaonekana onekana. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unamuona kila siku Beni, yule pale amekatiza sehemu fulani, amekula muogo, sijui kala miwa, amefika sehemu amechukua muhindi wa kuchoma anakula, anatembea nao, sijui hiyo branding ina maana kwamba wewe umeshindwa kujibrand. Umeshindwa kutunza au kulinda image yako wewe mwenyewe. Sasa the same side kwa Ahmed na kwa wao wasemaji, kila muda unapokuwa una post zaidi kuizungumzia klabu pinzani, ina maana kwanza unawapa wale mileage ya kuzungumzwa zaidi kuliko klabu yako, kwa sababu klabu ile pale inafanya vizuri kuliko klabu yako. This time wametinga hatua robo finali, wewe umedondoka katika hatua hiyo ya robo finali, umeshushwa tena na Mashujaa, umekosa robo finali tano, unaishia robo finali, umeshindwa kwenda nusu, lakini bado still wewe uko Misri unafuatilia mechi inayoendelea Pretoria, unafurahi wale Yanga kutolewa, still bado unashindwa. Kila muda ukiwa unaapia kwenye mitandao ya kijamii kuisema klabu fulani, kwanza ni kushindwa kujibrand, kushindwa pia kulinda image yako. Kuna wakati hebu kaa kimya, acha mambo yapite. Why usiache mambo yapite, watu wengine waposti? Ina maana wewe ukiposti ndio kwamba Imeenda sana au vipi? Wasemaji wetu kuna muda inabidi wafahamu kwamba sio kila ambacho unajaribu kukiandika, kukiposti, kusema klabu fulani vibaya ndio utapata mileage. Mileage huwezi kupata. Zaidi utajitengenezea maadui ndani ya huko huko kwa mashabiki wako wa Simba. Nenda kasome comment pale chini. Watu wanamwambia wewe kwa nini usihangaike na mechi yako bwana? Nini sasa umeposti inakuhusu nini? Pale ilipaswa kupostiwa na watu wa Yanga leo ndio wangefurahi. Wamepata ushindi, Azam wamefuta kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye hapaswi. Sio kila muda unaandika, unashindwa kulinda brand na image yako, lakini pia hata kulinda image ya klabu yako, sababu wewe uko kwenye klabu ya Simba, isemee Simba. Tumedondoka sehemu fulani, tumefungwa na Mashujaa, wachezaji wetu hawachezi vizuri, hawaperform vizuri, kuna 1 2 3 4 5 inaendelea. Why usiseme maovu ya klabu yako? Sema maovu ya klabu yako ili watu, hebu reveals hizo. Ndio maana sisi tunaambiwa tunavyosoma habari zile za kiuchunguzi, habari za kiuchunguzi definition yake ni ndogo sana, kwamba ku reveals those information which are hidden. Yaani kufichua zile habari ambazo zimejificha, wewe unazivumbua. Sasa kama wewe una hizo habari ya Hamedi, kwa nini usizitoe watu wakaziona? Mimi leo mtu akiniambia Mo atoe hela, mimi namshangaa. Sasa Mo kama atoe hela na nyinyi hamsemi chochote, tutakuelewa vipi? Hebu ongeeni vitu vinavyowahusu ninyi kwa mustakabali wa kuendeleza klabu yenu. Acheni vitu vidogo vidogo vipite, watu wengine waposti, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Yanga kweli wamehusika kuwapigia Azam na kweli wamefuta ile post. By the way, habari ndio hiyo hiyo, hiyo ndio habari sasa. Hiyo Ahmed hiyo iache. Hiyo ndio habari. Nilijua. Yaani mimi nilijua. Mimi nilikuwa nimekaa mahali nakumbuka nilikuwa naongea na mtu leo asubuhi, niambia hii inafutwa leo.
Haiwezi kukaa.
Akaniambia vipi? Wewe unajuaje? Nikamwambia hii inafutwa.
Lakini Yanga wameingia mamlaka lakini Azam
Nikamwambia yes, unajua niliwaambia inafutwa kwa sababu gani? Yanga wana mashirikiano mazuri na Azam kwa sababu Azam wameingia mkataba na Young Africans masuala maudhui, content zile kwa msimu, kwa muda mrefu sana. Hela ambayo Yanga wanapokea kutoka Azam kwa sababu ya maudhui ni pesa nyingi sana. Lakini Azam wanauza vingamuzi vyao vingi kwa sababu pia ya Yanga, kwa sababu wanapata content. Yanga sasa hivi ndio talk of the country, talk of the Africa. Unaona kabisa Mayele kila alichokiongea ni kuhusu Young Africans. Amewasema kila kitu majini, kila kitu mikataba mibovu, kila kitu kaongea, si ndio? Na maana Yanga wasingekubali kuona ile kitu inaendelea kusambaa. Sababu kwanza inaharibu image ya klabu. Kumbuka Engineer Hersi Said ni rais wa vyama vya vilabu barani Afrika.
barani Afrika.
Sawa? Unapochafua image ya klabu Young Africans means kuna vitu fulani unapunguza. Kwanza unapunguza wao wanasema credibility, uaminifu, si ndio? Lakini pia unaondoa kitu inaitwa branding, image unaharibu ya klabu yako. Sasa Yanga wasingekubali kuona vitu vinaendelea kusambaa mitandaoni. Na hichi kilichofanyika to me ni right time. Yanga wamefanya, lakini tayari vitu vimeshasambaa. Unajua wamewambia Azam kwa sababu wanawamudu. Hawezi wakupigia wewe leo Beni bana. Ben TV unapofuta haraka, futa. Wewe sio chanzo. Wanaangalia source ni nani? Source ni Azam wale pale. Tunafanya nao kazi wale. Tuna mashirikiano, wananufaika na sisi tunanufaika kwao. Hawezi wakatuchafua. Azam anatakiwa aseme mazuri yetu, sio mabaya yetu.
Sio mabaya.
Ukitaka kujua hilo, hebu angalia Azam kama wanapostigi vitu vya Yanga vibaya, vitu vya Simba vibaya. Hata wachambuzi wao na watangazaji hawajawahi kuwasema Yanga vibaya. Labda wasemaji kina Ibwe ndo na kina Zaka sasa hivi, kwa sababu wanachukua kofia ya usemaji, basi ndio wanapigana wao kwa wao, wasemaji na wasemaji. Lakini hebu angalia wachambuzi, watangazaji wa Azam hawajawahi kuzisema hizi timu vibaya, hata zifanye vibao vizuri hazijawahi, sio? Kwa nini? Kwa sababu wanalinda kazi zao na image yao na wanalinda pia mikataba ambayo wameingia. So to me, Young Africans walichokifanya ni sawa, it's the right time kwa wao kuambia Azam bana, hichi ambacho kinaendelea sio sawa, kwa sababu yule mchezaji ameenda kuhojiwa, amefunguka maovu tu, yani ameongea tu negativity kuliko positivity. Hakuna positive yoyote ya Yanga aliyoiongea, si unaelewa? Lakini yeye amepata mengi mazuri kwa Yanga, lakini hajaongea mazuri. Mimi nakwambia angekuwa ameongea mazuri hata asilimia 30 au 40, ile interview isingefutwa. Lakini kwa sababu yote aliyoyaongea 100% kayasema.
Kasahau mema yote.